Juzi tu ameingia na yeye pia amenukuliwa hapa. TLS inapongeza hatua za kufikishwa mahakamani wanaodaiwa kutenda uhalifu huo, lakini tunataka aliyesababisha kufanyika kitendo hicho afikishwe mahakamani mara moja. Bwana wananchi, kuna kitu bado tuna kitu hapa bado wananchi kwenye hili ambalo linaendelea, sakata la binti, ndugu yangu.
Hili bado litakuwepo kwa sababu kama mhusika mkuu hajaonekana, alafu unasema tu kwamba anaitwa afande. Sasa hilo bado ni kosa, kwa sababu lengo apatikane mhusika mkuu. Akipatikana mhusika mkuu itapendeza zaidi. Kwa sababu yeye ndo chanzo, ili tujue kama kulikuwa na utofauti baina yake yeye na huyo msichana, basi na sisi wazazi angalau tupate kujua.
Kama wazazi.
Kama wazazi, kwa sababu tunataka tujue sababu ya yeye kumletea hawa watu ni nini. Na kwa nini amfanyie binti, angalau yawezekana mwanae au dada yake.
Kwa ile taarifa bwana, kuna mtu pengine sio kweli ama pengine ni kweli, lakini kama wazazi
Uhalisia wa jambo ili liwe zuri ni kumpata alosababisha. Ili kama huyu atakuwa ametudanganya na sisi tuumize vichwa, kwa nini huyu mtoto anasema hiki?
Pengine kwa sababu bado hajafahamika yani.
Bado haijafahamika.
Bwana, bila shaka utakuwa umemuelewa mdau hapo, yeye alichochangia hapa. Akisema kwamba yani anatamani kama mzazi, amesema nafasi ya kama mzazi kuona bwana, sasa tulipofika sasa bwana, yule ambaye pengine anatajwa ni ndo huyu, wafahamu kwamba pengine labda binti ana au binti anadanganya, basi itabainika hapo. Lakini bila shaka kwa sababu jambo linaendelea, pengine tunaweza tukayafahamu yote hayo. Au ndugu yangu unasemaje? Au kuna kitu nataka kujazilizia, maana jambo linaendelea of course, lakini watu wengi wamekuwa wakisema bwana, tunaona wanne wanatajwa, wengine vipi na kuaje? Kwa tafsida kuna ambalo unahisi bwana, hili nalo likiwa sawa itakuwa vizuri. Kama wananchi huku yani unayetazama au unaofuatilia haya yanayoendelea, ili sakata la binti yule wa Yombo
Ya, mi naitwa Kimbeo Junior. Ya, hilo sakata kwa linavyoendelea mi naona ni sawa, kwa sababu hiyo video mi sijaiona, kwa hiyo siwezi kusema kwamba watu sio walikuwa ehe wametimia hawajatimia, sijaiona, ila kwa vile tayari wapo washtakiwa ambao wapo mahakamani na kesi inaendelea, basi inshallah tusubiri maamuzi ya mahakama yataamua, na mahakama ni inatenda haki ya haki itapatikana.
hawajatimia, mahakama inatenda haki. Okay, sawa bwana, kauli mbalimbali za wadau. Kuna jambo tunataka tuongeze hapo. Haya, hii bwana, hili ni kuhusiana na sakata la binti Yombo la fukuta, kwa sababu jambo lenyewe bwana lipo mahakamani na linaendelea, lakini watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba bwana yule ambaye anayetajwa vipi? Lakini mdau anasema kwa sababu hajaiona, ngoja tusubirie mwisho wake.